شرعت بتوحيد الإله مبسلا، سأختم بالذكر الحمد مجملا. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila rehema kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enyi ambao mnafuatilia maudhui yetu maalum mbalimbali, ambayo maudhui haya yenye lengo la kuelekeza watu katika ibada hii ya dua au kuwafahamisha watu pale wanapopatwa matatizo, basi wamwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah ndiyo kila kitu, na mitihani ambayo unayo au matatizo ambayo unayo, ukimwelekea aliyekuwa hai, basi wallahi alazim kuna maajabu makubwa yanapatikana katika kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo mbalimbali, katika maradhi, katika hasadi, katika vipigo, katika matatizo ya maisha. Ukiwa unamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wallahi alazim Mwenyezi Mungu yuko tayari, kama alivyosema yuko tayari kujibu, basi anaweza akakuonesha maajabu makubwa na ukapona maradhi ambayo kwa kawaida ulishindikana katika sehemu mbalimbali, na ukaondokana na mtihani ambao ulishindikana kwa washirikina mbalimbali, na umeteseka, umehangaika maeneo mbalimbali katika kufanya tiba mbalimbali, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ukamwelekea katika ibada zako, ukamwelekea katika dua, ukamwelekea katika zaka, ukamwelekea katika sadaka, ukamwelekea katika kufanya khairati, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaondosha ule mtihani ambao unao, na mwenyewe ukashangaa kwa nini mtihani ule ukaondoka. Kumbe aliyeuondosha si mwingine ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tunasema kwamba sisi ambao tuna matatizo duniani, sisi ambao tuna mitihani katika nchi mbalimbali za dunia, tumwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunajua Allah ndio kila kitu. Lakini leo katika maudhui yetu ya leo tunapenda kumwelezea jini maarufu sana, au ni jini huyu ambaye mara nyingi sana jini huyu ni jini ambayo watu wa pwani wanamuita jini Kibwengo. Ana jina jini Kibwengo, ana jina la uzi wa sanda, ana jina la mwenda na wengi murudi na wengi, ana jina la jini wa jinani wa kahatani wa subiani. Pia hilo ni jina lake, mbali katika majina hayo, lakini maarufu ni Kibwengo au jini wa buibui, uzi wa sanda. Wanasema wanamuita au wanamuita murika kaburi, yani kuna majina tofauti. Wamemwita jini huyu kwa sababu huyu ni jini ambaye kazi yake amekuja katika kukufanyia vituko katika maisha yako na kufanyia udhalilifu mkubwa, na nitakuja kueleza dalili zake na jinsi gani ya kujikinga dhidi ya shetani hili, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe ulinzi, kwa sababu unapopatwa na madhara kama haya au unapopatwa na mitihani kama ya jini huyu na majini wengine, basi unamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huyu ni shetani ambaye mara nyingi huwa ni jini wa kutumwa au ni jini ambaye ana nguvu mno, lakini mwenye nguvu ni Allah, Malikul Mulki huwa jabbarun dhil arshi, yeye ni Allah tena mfalme wa wafalme. Ina maana huyu jini anajifanya yeye ni mfalme, anapoingia katika mwili wako akileta madhara, basi madhara yake ni makubwa, kwa sababu madhara yake hakuna mtu ambaye anaweza kuyatoa isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anapoingia katika mwili ana dalili zake, ana bishara zake, ana mambo yake, ili mradi leo tutaeleza kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyotuwezesha, ili tuweze kujua jinsi gani tunaweza kujitibu kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhidi ya majini hawa. Na hawa majini tutawaelezea kwa kadri mmoja mmoja, ili watu wajue wanapoona dalili fulani, basi wajue jini huyu anastahili kufanyiwa dua, kufanyiwa maombi maalum. Hata kama uko Ulaya, hata kama uko nchi mbalimbali duniani, kuna dua maalum ambazo unahitaji uelekezo uzifanye ili kumuondosha huyu jini ambaye tunaweza kumzungumzia. Na nikisema jini nazungumza ni kiumbe ambacho kimeumba kama anavyosema siku zote, lakini kuna mashetani. Hawa ni mashetani ambao wamemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyojua, mashetani wana koo, mashetani wana vizazi, mashetani wana familia kubwa, mashetani wana koo kubwa, na hizi koo zao zimegawika katika maeneo tofauti. Kuna maeneo ambayo Wanaishi baharini, kuna mashetani ambao wanaishi makaburini, kuna mashetani ambao wanaishi kwenye mapango, kuna mashetani ambao wanaishi katika maeneo tofauti. Kwa hiyo hawa tukawaita mashetani. Na ashaitani, hebu nini shetani ni nani? Au huyu shetani ninayemzungumzia hapa ni nani? Yaqulu Ibnu Adari Tabari, anasema Ibnu Adari Tabari, ashaitana fi kalami al-arabi, shetani katika neno la Kiarabu, kula mutamarrada min aljinni wal insi wad dawabi wa kulli shay, yule ambaye anajifananisha kwa majini na wanadamu na au wanyama, lakini akatoka katika sifa ya wema. Ina maana kwa mfano binadamu, hata binadamu akiwa mtu mbaya, basi watu muita bwana yule shetani. Hata jini yule vile vile, jini kiumbe anapomwasi Mwenyezi Mungu basi huitwa shetani. Na hata mnyama wakati mwingine mtu anasema mnyama huyu bwana ana hivi, anapewa sifa, maana ni sifa ambayo sio njema. Kwa hiyo katika majini hawa au jini kibwengo ni moja katika shetani ambaye ameleta madhara katika maisha yako na ana mitihani mikubwa. Faja'ala min al-insani ash-shayatin mithla alladhi ja'ala min al-jinni, katika majini kuna katika wanadamu kuna watu ambao wana sifa za ushetani. Wapo wanadamu baadhi yao wana mambo ya ajabu kabisa, lakini thumma saqa binasabin man aslama al-adawa, lakini kuna majini ambao na wao wameingia katika sifa hizi. Kwa hiyo hawa ambao nawaelezea wao wanafanya vituko. Kwa hiyo huyu jini tunamwita ni jini maalum au tunaita damhushin wa raib. Huyu ni shetani ambaye mara nyingi ana dalili ya kumwingia mtu, na anapomwingia mtu jini huyu, kwanza jini huyu anakuja katika sura, anakuja katika sura gani? Sura yake anayokuja huyu jini, kama tunavyosema kwa majini huwezi kumuona katika hali ya kawaida. Ana sura ya mashikio makubwa mno, mashikio yake ni makubwa, lakini macho yake ni makubwa, na anapokuja katika ndoto basi utamuona mtu mfupi, lakini ana mashikio makubwa, ana macho makali tena mno, na macho yake yale yanakuwa yanamulika. Anaweza akakuchukua katika kitanda chako akakupeleka maeneo gani? Kwa mfano, akakupeleka katika mikusanyiko ya watu, akakupeleka makaburini, akakupeleka katika mapango, akakupeleka katika maeneo ambayo yana mnuko, ya maeneo yanayonuka, kwa mfano majahani au maeneo ya jaa, si tunaita majalalani. Akakupeleka maeneo yale, alafu ukafika pale akakuacha sehemu ile inanuka harufu mbaya, lakini wewe katika ndoto ukaona ile sehemu ni nzuri, ukakaa ukala pale. Na wakati mwingine anaweza jini huyu akakuotesha watu waliofariki. Kwa mfano nakusudia wale watu ambao tayari unawajua washafariki enzi za zamani, washakufa katika maeneo tofauti, wamekufa katika nchi tofauti. Labda wewe uko Marekani, lakini unamuona mtu yule anakuja na yuko Afrika. Labda uko Asia, unamuona sana anakuja usingizini katika hali mbalimbali, katika maeneo ambayo anayokuja yeye. Kwa hiyo anakuotesha kadri anavyokuotesha jini yule, unaona vitu vya ajabu, lakini mashikio yake ni makubwa na sura yake inatisha, sababu ana macho, na katika macho yake sehemu ya jichoni kwake kuna alama 14, tunaita rakam maalum. Ana alama 14 na macho yake ni makali sana, na anapomwingia mtu katika mwili wake anasababisha baridi kubwa sana, na mwili unaingia joto, alafu mtu anakufa katika hali ambayo yani mtu anahisi mwili wake unakufa, viungo vinakuwa vinanyong'onyea, vinakuwa havina nguvu katika kufanya kazi, havina nguvu katika kutenda kazi. Mtu anasinzia tu katika wakati mwingine hata unaendesha gari labda unahisi unasinzia, wakati mwingine labda uko katika darasa unasoma unahisi unasinzia, mwalimu anafahamisha lakini wewe huelewi, unahisi moyo unakuripuka sana. Wakati mwingine labda unakwenda kazini unahisi kwamba kazini hutaki kwenda, unatamani ukae tu, unapigwa simu, bwana wewe mbona hujafika kazini? Kumbe anatia uzito katika yale maisha ambayo unayo, kwa sababu ameingia katika mwili, analeta mtihani ambao mtihani ule unakuwa ni adhilla tu kwako, sababu ni mtihani mkubwa katika maeneo ambayo anatumika. Qala al-Ustadh Sayyid Qutbi, akasema Ustadh Sayyid Qutbi, wa bidhalika hadatha Iblis sa'ata al-ma'raqati ila innaha al-ardh.
Huyu Ibilisi anapokuja katika mambo ya haya duniani au anapoingia katika mwili katika mmoja wa watu ambao wapo duniani. Sasa tujue kwamba Ibilisi ameweka ahadi akasema kwamba la udhayyannahum lahum fil ardi, kwamba nitawapotosha mimi hawa watu. Ikiwa mimi umenitoa katika rehema zako ya Rabb, basi na mimi nitafanya kazi ya kuwatoa katika rehema zako. Nini kutolewa katika rehema? Kwa mfano jini huyu kibwengo au mwene na wengi mrudi na wengi, au jini huyu anamuita uzi wa sanda au uzi wa buibui, yeye akiingia katika mwili wako anafanya kazi mbalimbali. Kuna kazi tano ambazo kazi hizi anaziingia. Kazi ya kwanza ambayo anaifanya katika mwili wake, anasema laqad akhadha shaytana ala nafsi alada, anaitoa moyo wako nafsi ya kupenda vitu vilivyokuwa bora. Kwa mfano, kitu cha bora ni ibada, katika kufanya ibada, kuswali, kufunga, kutoa zaka na mambo mengine ambayo ni moja katika mambo ya ibada. Lakini shetani huyu atakuwa hataki unapoenda kusimama, unapoenda kuswali, yeye anakuja pale anakusaulisha ile swala, inakuwa kinyume. Kwa mfano umesema alhamdulillah rabbil alamin, utakuja kujistukia tu umeziruka zile aya, umekwenda amin wala dhalina, umekwenda kwenye amin. Lakini vile vile unasimama kuswali katika ibada yako, basi utahisi nyuma kuna mtu anakufuata, utahisi labda ulipoteza swala. Utajiuliza, bwana mimi nimesoma alhamdu sijasoma, nimesoma sura sijasoma, tahiyatu nimetoa, nimesoma raka ngapi? Yani ubabaifu katika swala. Ubabaifu katika swala ni jambo ambalo jini huyu anajua ukifanya ibada au ukifanya taratibu yako katika ibada ya kumwomba Allah subhanahu, basi wallahi alazim mtihani kwake ambao atakaokuletea, kwamba anajua ule mtihani ambao katumwa akuletee, basi utabonga mama, kwa sababu inna ibadallahi idha aradu arada, kuna Mwenyezi Mungu ana watu wake ambao wakiomba basi na yeye Mwenyezi Mungu anataka. Kwa hiyo wewe pengine utaomba ulinzi, unasema ya Rabbi nataka ulinzi na matatizo ya shetani na uchawi, basi ile dua uliyoomba Mungu pengine alikubali. Kwa hiyo yule jini akawa anashindwa kukuingia katika hali ambayo yeye ametegemea kukuingia. Kwa hiyo hali ya kwanza ni kusingu katika ibada, kuwa ujihisi kufanya ibada. Yani wewe unajua inapokimiwa swala au adhana inapokuwa tayari, unapotaka kuswali, basi wallahi alazim swala inakuwa kwako ni mtihani wa aina mbalimbali. Lakini vile vile walidhalika istahalla almauludu saraa min ta'anati shaitan. Lakini jambo lingine kwamba mtu ambaye anaingiwa na jini huyu kibwengo au jini huyu mwenda na wengi mrudi na wengi, au tunamuita kule kwetu Zanzibar uzi wa sanda au buibui huyu, basi wallahi alazim katika mambo ya maulud, katika mambo ya kizazi, yani kizazi kinakuwa mtihani kwako. Kama mwanamume basi unaweza ukafanya nikahu vizuri, lakini wakati wa kuweza kutoka zile shawa maalum, basi wallahi lazima hazitoki vizuri. Na mwanamke vile vile ile sehemu yake ya uume ya sehemu yake ya kike inakuwa ina maji maji sana, alafu vile vile inakuwa hasikii ladha tendo la ndoa. Lakini vile vile anaweza mwanamume asifikishe malengo yake, kwa sababu kuna uchawi unasababisha kwamba ili asipatikane mtoto. Kwa hiyo ili asipatikane mtoto pale afanye itakavyokuwa, sababu tukumbuke kwamba huyu uzi wa buibui ni jini wa kichawi, na tutakuja kuona kwa nini ameitwa jini wa kichawi, kwa sababu anapenda sana kula watoto, anapenda sana kuharibu sehemu, akiingia huwa anapiga sana, na mara nyingi sana huyu jini anapenda kukaa katika maeneo mbalimbali kama nilivyosema, jaani, katika mapango, anapenda kukaa katika mizimu, anapenda kukaa katika maeneo yale machafu machafu ambayo maeneo ambayo anajua hapa niweza kukaa mimi, nikitoka hapa nikimwingia mwanadamu katika hali mbalimbali. Kwa hiyo katika hami habari ya uzazi inakuwa ni hivyo, kama mtu anashindwa kushika ujauzito, mtu ameshika ujauzito miezi 9, lakini siku ya kujifungua utahisi kuna mtu anakuja kabla hujajifungua na kufungulisha usingizini katika ndoto, labda umelala usingizini, wewe ni mjamzito, utahisi kuna mkono fulani anakushika yule jini, anataka kile kiumbe ili akimalize, akitoe katika tumbo lako, na umejifungua. Wengine wanapata matatizo haya hata siku ya kujifungua mtoto anapita, kwa sababu kuna mitihani ambayo inafanyika baina ya huyu jini, kwa sababu huyu jini anapokuwa siku zimefika, na kawaida yake huyu jini anakula miezi 6, anakula miezi 4, Anakula miezi 3. Yani kawaida yake jini huyu anakuwa anapenda kula vyakula hivi alivyojipangia mwenyewe, na chakula chake kikubwa ni kula damu. Chakula chake kikubwa ni kula damu na chano. Kuna kwetu tunaita chano, chano cha maalum ambacho wanachofanyiwa na mshirikina, ili mradi wewe akufanyie uadui. Wallahi alazim, watu wanafanya mambo haya ili wewe usifanikiwe katika nchi ambayo unayo. Watu wanafanya mambo haya ili kukuletea jini huyu maksudi. Na watu wengi, kuna watu wanapandisha jini huyu, wanasema sasa mimi ni jini wa jinani wa kaatani wa subiani, basi ujue ni buibui huyo uzi wa sanda, au jini wa jinani wa marwani, basi huyo ni uzi wa sanda, au jini wa kahatani wa jinani wa maimuni wa subiani, basi huyo jini katika jini ambayo tumemzungumza anabadilika ismu launul asma almuhabbaba, ile jina lake analiberua katika ismu mbalimbali za kuunganisha koo za majini, sababu huyu ni jini wa kichawi. Automatic jini huyu anakuwa anakuja katika hali. Kwa hiyo hali ya kwanza katika ibada, hali ya pili katika mambo ya jimai au mambo ya tendo la ndoa katika baina ya mke na mume linakuwa halipatikani katika maeneo mbalimbali. Lakini vile vile jini huyu kazi yake ya tatu ni alfarqu baina ash-shaytani, analeta farka kubwa. Nikizungumzia farka katika jini huyu, anaweza kuingia katika jamii kwa mfano, au kuingia katika mwili wako kwa mfano, akaleta mtihani mkubwa. Mtihani ule ukaonekana labda wewe mchawi. Mtihani gani? Kwa mfano usiku labda umelala na mwenzio, lakini mwenzako kalala kitanda chengine, basi yule jini anaweza kukopi sura yako, akakopi sura yako akamwingia yule usingizini, alafu akajionyesha kama wewe unamfanyia madhara. Yani kwa mfano labda mtu ana mama yake, ana baba yake, ana shangazi yake, ana familia wako familia, basi jini yule anaweza kukopi sura za familia nzima, akaenda katika huyo akafanya baya, akavaa kaniki, akajionyesha sura ya mamako mzazi, sura ya nani, ni mradi tu kuleta farka, kuleta mitihani, kuleta mambo ambayo hayapo na kuleta jamii ile iweze kugombana. Na nawasihi sana watu ambao wana matatizo ya jini huyu kwamba wanawaota watu wao katika familia, na wengi wanachukua hatua sheria mikononi mwao. Hili ni jambo baya, kwa sababu tunawaambia kwamba huyu ni jini tu katika majini ambayo leo namuelezea, anajaribu kuleta farka baina adawata, analeta uadui baina ile familia. Kwa hiyo anakuja katika vichwa 41. Huyu ni jini ambaye anaingia vichwa 41 ni vingi kwenye familia, anapenya kwa mtoto, anapenya kwa shangazi. Wewe unaenda usingizini unamuona shangazi yako na kufanya uchawi, kumbe hapana, sio shangazi, isipokuwa jini huyu anakuja. Wewe labda uko Europe, uko Ulaya, uko Uingereza, unamuona babako mzazi, labda unamuona nani, anakuja katika ndoto na kufanya ubaya, sio, isipokuwa jini huyu tamathilina biamthali muhabbaba, anajifananisha na wale wapenzi wako, anajifananisha na watu ambao wanajua nikija kwa sura ya fulani basi nitaleta farka baina ya jamii ile. Kwa hiyo jamii ile inagombana. Kuna watu leo mpaka leo wamewasiliana na ndugu zao kwa sababu wameweka imani za kishirikina katika mioyo yao. Wanasema usiku wanafuatwa na shangazi, shangazi hasalimiani naye, wanafuata na baba mdogo hasalimiani naye, wanafuata na baba mama mdogo hasalimiani na watu. Kuna wazee leo wanalia kwa watoto wao walivyobadilika kwamba hawahudumii kwa sababu ya ibada hizi za kuamini itikadi hizi kwamba hawa ni watu ambao labda wanafanya wadui, kumbe hawajui kwamba huyo jini kibwego au huyo jini kaatani wa jini wanaoita taruni sahari, anataruni sahari iqdi murabbitu, ni katika jina lake lote hilo. Anakuja katika ndoto kujifananisha na watu wa aina tofauti, hasa watu 41 ambao katika familia. Qala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa imma yaz'annaka min ash-shaytan naz'un fasta'idhu billahi innahu samiun alim. Kwa hiyo mtu anapoona jambo hili labda katika ndoto kaota labda kafatwa na familia, kundi la watu limekuja, basi hapo aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, amlaani shaitani, asichukue ile hukumu kusema kwamba hawa, isipokuwa yule ni jini tu ambaye amekuja katika kuleta mtihani ambao mtihani ule anao. Qala al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah, amesema Imamu Al-Hafidh Ibn Kathir rehema za Mwenyezi Mungu zimshukie juu ya amani, fa hadhihi thalathatun ayati laysa lahum min rabi'ati ila ma'naha wa huwa anna Allah ta'ala ya'muru bimaasiyati al-adi al-insan wal-insani ilayhi, kwamba kuna aya hizi ambazo nitakuja kuzitaja katika mbele huko mtaziona kuna aya tatu ambayo aya hizi Mwenyezi Mungu ameeleza katika mfumo maalum ya kwamba shetani anapokuja katika uadui wake anatafuta jambo maalum.
Ili kukuhakikishia kama anatafuta jambo maalum. Kwa hiyo zikawekwa aya hizi ili uweze kuona kwamba Allah ameshayazungumza haya kwamba hawa wanatafuta ule uadui mbalimbali. Ruya Bukhari wa Muslim, pokea Bukhari wa Muslim, yaqidu shaitan ala faqiyati ra'si ahadukum idha huwa nam thalathata aqdi, yani jini au shetani sisi tunapolala anakuja kutufunga vifungo vya aina tatu. Ina maana unapolala wewe jini yoyote, basi ujue anakuja kukufunga vifungo vya aina tatu. Anapiga yadhribu ala kulli aqdi makaniha, anapiga maeneo ambayo unaishi alaika laili tula fadhala fastaqaltu bidhikrillah. Na watu tukaambiwa kwamba tukiamka usiku tukiota ndoto mbaya, basi tunataka tuseme mate pembeni, tuseme majina ya Mwenyezi Mungu, tutaje kuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu tayari shetani amekuwa ametufunga katika namna mbalimbali ambazo namna zile hatuwezi kwenda kujitoa kwa sababu ya ule uadui ambao anao yule mtu. Wadhalika anna tawaba nas'al min kulli asri fayakuna mutaaba fi hali la yastati'aha yuaddi ta'ati ala kulli amri wajha. Na jini huyu au mashetani haya yanapokuingia katika mwili wako, basi unakuwa unashindwa kabisa. La yastati'naha an yuadda ta'ati ala kulli amri wajha, kwamba anakuamrisha vitu. Yani sasa tunakuja katika namna ya tano kwamba jini huyu anakuwa ni mtu wa kukuamrisha vitu. Kwa mfano, hujaswali utasikia unapigwa bakora, hujenda katika pango mambo yako hayaendi, unaharibiwa, labda umefanya jambo eti mpaka umpe bishara, yani umwite. Yani mara nyingi jini huyu hupenda aitwe kichwani, anaitwa anasema kwamba sasa kuna jambo nataka labda ufunge ndoa, basi anasema ati kwamba asifunge ndoa huyu siku fulani. Kwa hiyo anakuwa anaitwa kukupa amri ambayo amri ile, subhanallah, sisi amri tunapokea kwa Allah, lakini yeye anakupa amri kama wewe iwe ni wewe, eti anakupa amri kwamba ufanye hivi, anakupangia maisha yako jini huyu. Kwa hiyo wale watu ambao mnapandisha mashetani ya kupangia, basi mjue mna jini huyu kibwengo hadi msiri, jini wa kichawi, mnastahiki muingie katika dua na mfanye dua kubwa ambayo nitakuja kuionyesha. Hii ni dua ambayo ya kuweza kumuondosha huyu adui huyu ambaye amekuja katika mazingira ya kuharibia katika mtihani ambao unayo. Lakini huyu shetani anakuja katika dhana gani? Jini huyu ana kitu al-adawata baina nasi, ana uadui mkubwa sana kwa sababu katika watu. Wa adhafu min ahadithi shetani al-khabitha, huyu ni shetani ambaye ni shetani mbaya, shetani khabithi mkubwa. Yasaluka ila kulli tarqin yastahada mala kulli wasilatu as-si'ri, huyu anatumwa katika njia zote za kichawi. Kuna njia ambazo mchawi apite ili wewe akushike. Kwa mfano labda uko Ulaya, kwa mfano labda uko Asia, kwa mfano uko Marekani, ili huyu jini akukamate wewe, basi lazima amtumie jini huyu, kwa sababu kuna password ambayo mshirikina anaweza kumtumia jini huyu kwa haraka akafanya vituko, ukafuatwa Marekani, ukafuatwa Omani, ukafuatwa nchi yote duniani ile, South Africa ukafuatwa, sababu kuna password za kichawi. Kama tunavyojua mashetani, kwa sababu waeleka ahadi kwamba watawapotosha wanadamu, kwa na huyu jini anaweza kukubali akaruka akaja kwako akapiga katika mwili, akapiga maisha, akapiga kazi, akapiga uzazi, akapiga maeneo yote, kwa sababu yastahdimu bihi, anatuma jini huyu na ana fa'ata anta ghadhiya. Na mara nyingi kwa wale wanawake jini huyu anawajia katika sura ya mwanamume aliyekuwa ni mweupe mno, mwanamume mweupe alafu mrefu, lakini urefu wake mashikio yake ni marefu mno. Kwa hiyo kina mama ambao mnaota sana ndoto, mnaota sana mtu mrefu alafu mweupe alafu ana mashikio makubwa, basi ujue huyu ni katika majini hawa jari'atul azmi, ni katika mashetani hawa wabaya ambao wametumwa katika uzi wa sanda buibui kuja kuingia katika maisha yako. Kullama hadhihi aidan almaisatu alqumariya, lakini vile vile huyu jini anapoingia katika mwili wa mtu, basi anasababisha ule mwili unakuwa mfano una miale ya moto, mfano wa jua lililokaa katika mwili wake. Kuna watu ambao wanahisi mwili una joto mno, yani unahisi joto mno, alafu yastakdimu biki al-idarati al-mas'uni fi siri abwab ar-rajam ta'riru as-siri yubtil, kwamba kuna mtu vile vile atahisi mwili wake kuna kitu kinatembea, lakini kitu kile kinakwenda kwa muda maalum. Ikifika saa 6 kinatembea mpaka saa 7 kinaacha, kinakuja usiku saa 8 mpaka saa 10 kinaacha, kinatembea ila awqati as-sa'a as-siri, kwa wakati ambao ile sihiri imekwenda kufanywa katika mwili ule. Kwa tukasema kwamba nini huyu, tungewaomba watu katika dua hii au katika dua ambazo nitazifanya tarehe 27, lazima watu waingie, kwa sababu ndio jini ambaye amechukua nafasi kubwa. Lakini na vile vile tukumbuke kwamba huyu jini ni jini ambaye ana sifa mbili. Sifa yake ya kwanza ambayo anayo min mazamiri alquburiha, ni mtu ambaye anaishi makaburini. Wasta'ta bin yadkhul suqi, Na anaishi katika masoko mbalimbali. Wala akhir yad'u minha min ma'araqatil, kuna maeneo ambayo yanayonuka. Kwa hiyo mtu anapoingiwa jini huyu, basi hata mwili wake unaweza kutoa harufu ya ajabu. Hili pia lazima niseme, kwa sababu kuna watu wengi sana, mtu anajipulizia perfume 5, perfume 6, lakini bado mwili wake unatoka joto na harufu kali, kwa sababu ile jini yumo ndani ya mwili, anasababisha ule mwili kuonekana katika hali sio nzuri. Wa bil ma'rifati likasrati ma fiha anwa' al-batili kal'ashki wal-hidaa wal-aminati al-khaiba al-uqudi, kwamba mtu anatoka harufu mbaya, alafu ananuka katika mwili wake, alafu sehemu zake za kwapa zinatoa harufu, na hata sehemu yake ya siri kwa wale wanawake inakuwa inatoka sana maji na harufu mbali mbali kubwa, na usiku anahisi anafanya tendo la ndoa na huyu jini, na wakati anakuja kufanya tendo la ndoa anakuja kwa kishindo jini huyu, anasababisha mpaka ile nguvu ya kufanya jimai na mumeo hana tena. Kwa mfano wewe labda ulilala na mkeo vizuri, mkataka kufanya jimai, basi mkeo tayari usingizini alishakuja jini akatumia nguvu za ajabu, sababu huyu jini tukumbuke ana nguvu kubwa kumwingia, kwa sababu ni jini wa kichawi na jini wa kutengeneza, kwa hiyo anakuja katika nguvu ya ajabu. Lakini alqalbi lihadha al-a'ta'i kalmulki tasarrafa fi junudihi, lakini mwili wa mtu anapoingia katika moyo anasababisha yastadiru kulliha an imraati wa yastaghamma laha fiha shay'un, akimwingia mwanamke basi anamaliza kila kitu cha mwili wake, yani mwili wake wote unapigika, tumbo, atahisi kuna kitu chini ya kitovu kinatembea, atahisi kichwa kinamuuma, atahisi masikio, sababu anapenda sana kuingia katika shawa za wanawake. Na maana wanaume wanapata matatizo ya jini huyu, lakini wanawake ndio asilimia kubwa katika mwili ambao wanapenda kuingia. Wa in fil jasadi mudhafin, na anautia mwili udhaifu, yani mwili udhaifu, kama mwili wako unakuwa wewe kila siku magonjwa, ukitoka gonjwa hili linakuja gonjwa hili, na vipimo havionekani katika hospitali katika hali ya kawaida. Kwa hiyo jini huyu walqata fi ta'rif an yarqaba alayhi wa ta'arrafa ahwali, lazima mtu ajue hizi hali zinavyomtokea, basi ajue yamidhu fi baina al-haq wal batil wal hadha wal dalal, ajue kwamba hii ni haki na hii ni batili. Basi kuna vitu vitajionyesha bishara kwamba bishara, ndoto hii si ya kawaida, ndoto hii ya kweli ya kusoma Qur'ani, lakini ndoto hii ya zinaa, ndoto hii ya jini huyu, ndoto hii ya makaburini, ndoto hii ya kuota unanyonyesha, ndoto hii ya kuota uko katika watu weusi, ndoto hii kumuona shangazi yangu na nikwangia, basi ujue huyo ni jini katika majini ambao lazima utofautishe baina ya ukweli na haki na kuweza kupata tiba maalum. Wa qalbi a'laka marbutin ala ghalaqati, na moyo wa mtu unafungwa kwa sababu ya mitihani. Ina maana mtu anapoota mambo haya au anapoota mitihani, basi moyo wake unafungwa. Qalbi al-adradi, moyo wake unakuwa unateseka. Watu wengi sana jini huyu wanateseka, lakini kuna password za kumtoa jini huyu. Password kubwa ni Qur'ani bwana. Wao wanatumia password, lakini kuna Qur'ani itakuja kuonesha dua ambayo jini huyu anaweza kutoka. Na jini huyu anasema anatumia rai'atu siria, anatumia safari za anga. Yani anapenda sana jini huyu kuwa na mbawa ya twiri ila saba, anaruka. Ni jini ambaye anaruka, na maana watu wengi wanaona usingizini wanaota wanaruka, wanapaa, wapo katika majumba mbalimbali ya Ulaya marefu, sababu huyu jini ni anatiru, anaruka. Kwa hiyo anapokuja katika nchi yote anaruka katika njia ya upepo. Utaona tu afla chumbani kwako umeingia upepo, sababu jambo lake kubwa akiingia anaingia mfano wa upepo. Au utahisi nyumbani kwako kuna sauti zinavuma, mfano sauti za ajabu. Ina maana sababu ana nguvu na anakuja, akiingia sehemu anaingia na watumishi 18. Yaani watumishi tu ambao anafuatana nao katika kazi yake, anaingia na watumishi 18. Pembeni ana watumishi 12 na sehemu nyingine ana watumishi 4. Mtumishi wa kushoto ana mbawa za kichawi ziko 42 na mtumishi wa kulia ana mbawa 27 na mtumishi wa mbele ambaye kazi yake anapuliza ile faida kukuingia katika mwili ujini, kwa sababu ni jini mfalme, ni unamwona kibwengo mdogo lakini ni mfalme, ana nyuzi 22. Nyuzi zile ndio anasababisha anaupiga mwili wako chale. Tunaona zile chale ambazo fa'il maharidin wasiratun, zile chale za kuchomwa. Ina maana ukipigwa chale hizo wewe upate kazi, wewe huelewi katika mitihani mbalimbali. Lakini kuna dua yake jini huyu na kuna kisomo chake maalum ambacho mtu anaweza kufanyiwa hata kama yuko mbali, anaweza kusomewa hata kama yuko mbali akamuondosha jini huyu. Watu wengi wanasema jini huyu ni wa kichawi na ni jini wa kuua, mara nyingi sana anaua watoto, ni jini wa makaburi, anaitwa ubali kuburi au uzi wa sanda. Kwa hiyo ningeomba biidhnillahi tabaraka taala watu ambao wana shida hizi wanitafute kwa jini huyu, na tutakuja kuona katika episodi ya pili jinsi gani ya kuweza kuondosha mtihani huu, na kwa uwezo Allah watu waje katika dua yetu tarehe 27, na wale watu ambao wanasema mimi shekhe, naomba unifanyie sasa hivi dua mitihani ambayo nimeiona, basi walilahi alhamdu, waje katika njia ya WhatsApp wanipigie simu ili tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.